Nyota wa timu ya taifa ya Argentina na mchezaji wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG Lionel Messi usiku wa jana ameweza kuandika historia nyingine tena ya kuendelea kutoa tuzo mbalimbali za mchezo wa mpira wa miguu. Na usiku wa jana FIFA waliweza kutoa tuzo za wachezaji ambao wamefanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia, na ambapo Lionel Messi ameweza kuibuka tena na tuzo nyingine ya mchezaji bora katika michuano ile ya kombe la dunia. Na kufikia sasa Messi anakuwa na tuzo takriban 7 akiendelea kuzitoa katika michuano hiyo ya kombe la dunia, na ni anakuwa mchezaji wa kwanza anayeongoza kuwa na tuzo nyingi za FIFA na pia mchezaji wa kwanza kuwa na tuzo nyingi za Ballon d'Or, ambapo kwa sasa anakuwa na tuzo 7 kote kote, 7 katika FIFA na 7 katika tuzo za Ballon d'Or. Na usiku wa jana pia PSG kama PSG au usiku wa jana baadhi ya wachezaji wa PSG wameweza kuibuka na tuzo ambazo walikuwa wakishiriki katika michuano ya kombe la dunia. Hata hivyo, klabu ya Argentina au timu ya taifa ya Argentina, kocha wao mkuu ambaye anaitwa Leon Scaloni ambaye ameweza kuibuka kama kocha bora wa FIFA na Emmanuel Martinez kipa bora wa FIFA. Kwa maana yake Argentina wameendelea kutoa makombe au wameendelea kutoa tuzo mbalimbali za FIFA ambazo zimeweza kutolewa usiku wa jana. Hata hivyo haikuishia hapo. Mchezaji wa pia wa klabu ya Manchester United Casemiro ameweza kuibuka pia katika kikosi bora, vile vile Mbappe, vile vile Hakimi, hata vile Van de Beek pia na yeye pia ameweza kuibuka mchezaji bora, ambapo ameweza kuibuka katika kikosi bora cha FIFA ambacho kimeweza kufanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia. So siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kwa mchezaji Lionel Messi, kwa maana usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kuongelewa Messi, Mbappe na Benzema, ambao wameweza kufanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia. Usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako nasi tutapita nayo kibabe kabisa.